Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetengua uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wa kuwafutia dhamana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko, ambapo wameruhusiwa kuwa nje kwa dhamana. Akitoa uamuzi huo leo mahakamani Alhamisi Machi 7, Jaji Sam Rumanyika amesema mahakama imekubali rufani ya warufani kama ilivyo na hivyo warufani wanatakiwa wawe nje na kwamba uamuzi wa kuwafutia dhamana ulifanyika mapema mno, yani premature. Jaji Rumanyika amesema sharti la kuripoti polisi kila Alhamisi limefutwa na badala yake wataripoti mahakamani mara moja kwa mwezi na si polisi tena kama ilivyoamriwa na mahakama ya Kisutu mara ya kwanza. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliwafutia Mbowe na Matiko dhamana kwa madai ya kukiuka masharti ya dhamana, ambapo walikata rufaa Mahakama Kuu Disemba mwaka jana na uamuzi umetolewa leo. Walifutiwa dhamana hiyo na aliyekuwa hakimu mkazi Wilbard Mashauri Novemba 23, 2018, lakini siku hiyo hiyo kupitia wakili wao Peter Kibatala walikata rufaa Mahakama Kuu chini ya hati ya dharura wakipinga uamuzi huo.